Hello guys and welcome again to our Stories Corner. Welcome again kwenye show yetu ya kijanja inaitwa Love or Pop a Balloon in Tanzania. Na kama kawaida yetu kila episode yetu ni hot kama tunavyoona mambo yalivyopita, kinaga ubaga kilivyotokea. Na leo nikasema sasa malalamiko yamekuwa mengi jamani. Wadada tuko single wengi, wanawake ni wengi siku hizi kuliko wanaume, na sisi tukasema sisi kina nani? Nyie wakina dada mseme mko single na tusiwaletee. Na leo ubavuni mwangu nina mahandsome wa kutosha. Leo kivumbi lazima kinyanyuke jamani. Yaani nikiangalia nina vijana watanashati. Siwezi nikasema warembo lakini wananukia, yani ni wasafi kwa kweli. Guys, are you okay? Are you ready? Mnajua mimi sizingui, wanakuja madada fulani hivi wamepoa, msizingue mnajua. Mna macho, mna jicho la tatu. Ah, samani komrazi. Komrazi. Jamani. Kwa hiyo nimlete simlete? Kama kawaida hujamkubali demu wala nini unafanyaje? Kama umemkubali unaliachaacha. Maswali unayo we uliza, au sio? Ladies and gentlemen, nisipoteze muda nimlete mrembo wangu mlimbwende aje on stage. Ladies and gentlemen, tumkaribishe and welcome on stage. Karibu. Wewe. How are you?
I'm fine.
Unaitwa nani?
Naitwa Christina
Christina. Christina, wewe ni mzaliwa wa wapi?
wa Mbeya.
Mbeya. Aha, na unajishughulisha na nini?
Mimi ni mfanyabiashara mdogo mdogo ambaye nauza vipodozi pamoja na nguo za mtumba.
Aha. Okay. Kama unavyoona bwana hapa, kazi yetu na shughuli yetu ni kutafuta watu ambao wako wapweke. Na wewe ni mpweke. Wewe si uko single?
Ndio.
Na mnavyonionea hapa vijana wangu wote wako single. Yaani ni wewe tu. Sera zako tunavyokusikiliza wewe ndio itatufanya yoyote umpendaye hapa umchukue. Si ndio?
Ndio.
Hebu tuambie, kwa nini uko single? Tutembee wakati unaangalia nani wa kukufaa.
Niko single kwa sababu sio kwamba nilikuwa na mahusiano ambao mahusiano hayo yalinisumbua kwa muda mrefu, ikafikia hatua nikawa niko single, tukaachana
Na ulikaa kwenye mahusiano kwa muda gani?
miaka 2.
Miaka miwili. Miaka miwili na mkaachana ghafla tu.
Tuliachana ndio kwa sababu kuna visa vingi.
Okay. Nini? Kama tunavyojua inaitwa Love or Pop the Balloon. Na siku zote balloon likipopiwa lazima mioyo inashtuka. Kwa hiyo mmeachana, ulikuwa unasemaje? Nimechanganyikiwa mdogo wangu. Ulikuwa mnasema mmekaa kwa miaka miwili. Na kisa cha kuachana ni nini?
Ndio. Tuliachana kwa sababu alikuwa ni ananichiti muda mrefu.
Okay.
Ananichiti, tunasameheana, then anarudia tena ananichiti. Kwa hiyo nikaona kama ndo tabia yake.
Okay, sasa sogea hivi kidogo tumuulize huyu kaka, umfahamu huyu kaka kwanza na tujue kwa sababu gani amepop balloon. Ndo kwanza hata hujatoa historia yako, hajakujua vizuri. Kaka, naomba jitambulishe na tuambie kwa sababu gani umepop balloon.
No, kwa majina naitwa Peter Adume. No.
Una miaka mingapi?
29.
Sasa unafanya nini?
Mimi nifanya biashara.
Gani?
Nafanya biashara ya nguo.
Nguo, okay. Kwa nini umepop balloon?
Cha kwanza ambacho kimenifanya mimi ni pop balloon ni kwamba sijavutiwa naye. Ya, hajanivutia.
Wewe unavutiwa na wanawake wa aina gani?
Unajua wanasema mapenzi ni hisia, si ndio? Ya, na mapenzi hayaulizi kwa nini. Kwa hiyo yeye alivyoingia tu, the way tu nilivyomuona moyo wangu bado ikawa ngumu kumpokea.
Okay. Wewe huwa unavutiwa na wanawake wa aina gani? Wa sampuli gani?
Ndio maana nikasema kwamba kumpenda mtu haiulizi kwa nini. Yes.
Kwa hiyo wewe huna masharti na vigezo, wewe ni hisia tu. Ukimuona hata ni mbibi, hisia ikija mvie huyo huyo.
Of course ipo hivyo.
This is new. Hiyo yako ya kipekee yako bro.
Yeah, kabisa.
Kwa hiyo huyu hujavutiwa naye.
Yeah, hajanivutia.
Okay. Mrembo wangu, Katika vijana ambao wako hapa single na wanatafuta mwenza, huyu amesema hajavutiwa na wewe.
Sawa, nashukuru maana hata pia mimi sio shabiki ya watu wembamba.
Ah, wewe sio shabiki wa watu wembamba jamani, taratibu. Okay. Wewe sio shabiki ya watu wembamba. Okay, amesema wewe ni mwembamba, sio shabiki.
Hisia zimekataana.
Zimegoma kabisa. Tuendelee mbele. Hebu tuambie katika muda wako ambao uko free. Wewe umesema wewe ni mfanyabiashara, si ndio? Muda ule wa weekend unafanya kitu gani, yani ukiwa labda na mambo yako especially nyumbani kwenye kazi kama mwanamke?
Nyumbani mimi mara nyingi nikiwa nipo weekend tu, sina kazi yoyote, huwa napenda sana kushinda nyumbani, kufanya kazi za nyumbani, usafi.
Unaosha vyombo, unadeki, unasugua choo wewe?
Ndio,
Una maadili ya Kitanzania?
kabisa kabisa.
Sasa kama una maadili ya Kitanzania, kwa nini wakaka wazuri hivi jamani, wastaarabu wa pop balloon? Eti kakaangu, msichana umemsikia kabisa ana maadili, akiwa nyumbani anaosha vyombo, anapika, anafanya kila kitu. Wasichana wa siku hizi hamna mtu ana huo muda. Kaka, hebu jitambulishe na utuambie kwa nini umepop hili baluni jamani? Wife material huyu hapa kabisa.
Kwa jina naitwa Jordan Corneli, fashion designer. Yeye umdada mimi sijapenda muonekano wake. Mimi napenda wanawake membamba hivi. Sitaki wanawake mabonge au wenye shape fulani.
Yaani wewe hutaki wanawake we mabonge we wala wenye mashepu. Na huyu ni bonge fulani.
Yeye ana mwili afu ana confidence.
Hana confidence.
Kwa hata nikimpeleka nyumbani atakuwa anakuwa na kitete, yani mpaka mtu angalie usoni anaona aibu.
Amesema anaogopa akikupeleka nyumbani utakuwa na kitete cha oga, yani utamzalilisha.
Hebu nimuulize.
Okay, muulize swali.
Kwa nini umesema mimi sina confidence? Umeona kitu gani?
Wakati unakuja tu cha kwanza uko unaogopa. Ulikuwa huna action hata unapohojiwa vile unaangalia angalia pembeni.
Kwa hiyo inamaanisha wewe ulikuwa unataka mwanamke ambaye asiangalie pembeni, asifanye nini?
Cha kwanza sio mwanamke tu, muonekano wako ni sijauelewa, ndio maana nataka wembamba wembamba fulani. Muonekano tu moyoni kweli uko. Katika maisha yangu sitaki watu kama hao.
Yani huyu kijana wangu, tatizo lako wewe ni bonge kwa mujibu wake. Kwa sababu kama unavyomuona kijana wangu, hebu tembea kuone kwamba huyu ni mwembamba, hapendi watu mabonge. Kama unavyomuona hataki kuteseka, hataki kubeba vitu vizito, hataki kuhangaika kushika vitu vizito, hataki. Kwa hiyo sasa anaona kwamba wewe ni mnene, hiyo tu ndo sababu yake. Vingine sio nini. Na wewe umeshasema sio shabiki wa watu Okay, kwa hiyo hapo ni bila bila.
Wembamba.
Kaka. Kaka, katika watu ambao ulikuwa unawategemea mitikasi fulani unapoa anywhere, yani wewe oya oya mkazuzu umepop baluni vipi? Bro, unaitwa nani?
Mimi naitwa Arafati Ramadhani almaarufu Mabuti OG. Oh, ni msanii, mwigizaji na ni producer. Yeah. Kitu ambacho sijakipenda kwa huyu dada, kitu cha kwanza kabisa ni confidence. Yaani anavyoongea unamwona kabisa ana confidence. Na pia kuna kitu alikizungumza hapo. Alisema kwamba katika mahusiano yake kitu ambacho kilichomfanya yeye aachane na mpenzi wake ni kwamba alikuwa anamchiti sana. Tukienda kwenye maisha ya kweli, huwezi kuniambia kwamba wewe ulikuwa mchiti mpenzi wako.
Tujibu hilo. Atujibu, si ndio?
Hapo tujibu yani.
Sijawahi kumchiti. Na siku zote mwanamke akipenda anapenda mara moja.
Sikia dadangu, maisha ya kweli hayapo hivyo. Wao wanatuongopea. Sawa? Yaani wanatuongopea. Yaani huwezi kuniambia kabisa umekaa na mpenzi wako miaka miwili alafu hujai kumchiti. Ah, dada.
Ndio, sijawahi kumchiti kwa sababu nilikuwa nampenda.
Okay, na kitu kingine ambacho sijapenda kwa dada, muonekano. Yaani hapo alipo hajulikani, nyonga iko wapi? Hajulikani hapo, yani kalio liko wapi? Hovyo hovyo.
Jamani, hajulikani nyonga iko wapi jamani, si hii hapa.
Hajulikani, kiuno hakionekani, kiuno kiko wapi hapo mama?
Nyonga huoni hii hapa, mimi naiona kabisa.
Mimi naliona tumbo tu.
Jamani, tumbo lipi na amevaa hii hapa jamani?
Mimi naona yani mtu mwenye muonekano, sawa? Hata kama kavaa kijola Unaona kabisa kitu kile, lakini hapa mna kitu mama. Kiuno hakionekani mpaka ukitafute.
Bro, mimi nakuprovia kiuno kipo.
Kiuno hamna.
Sister, hebu tembea hivi mpaka urudi hapa. Tembea kwa mbwembwe zako zote. T3 unazo, niamini mimi. Umeona T3? Amjaona tu labda kwa sababu hiyo shati. Sijui umeona anajiamini, confidence unasema hana confidence gani?
Umesikia? Hapo wenyewe kwenye kutembea katongopea. Katongopea anatuigizia. Atembeagi hivyo maisha ya kweli.
Unahisi anatembeaje?
Nimemwona hapa muda mwingi sana.
Anatembeaje? Naomba utuonyeshe.
Anatembea kama mwanaume maisha ya kweli. Huwa anatembea anaenda hivi. Hivi. Hasa kweli wa mwanamke mtu anatembea mshindo kama vile nguruwe anapita, ardhi zinatetemeka. Ah, mama. Ah.
Anatembea kama anapiga mashamba.
So umeshika mshindo ulikuwa alivyokuwa anatembea T T T.
Kwa hiyo hivi sio vitu vyako.
Ah, sio vitu vyangu kwa kweli.
Nisamee mimi kwa sababu nilijua leo anayekuja kizimbani huenda wewe ukabahatika. Umesikia tuhuma za bwana mkubwa.
Nimezisikia.
Hebu tuambie wewe ni mwanaume wa aina gani? Labda unamwangalia kwa muonekano, kwa appearance.
Mimi nilichokuja kugundua, kila binadamu na kila mwanaume ana watu wake. Huenda mimi sio chaguo lake, lakini ana watu wake wengine ambao anajua perfect, kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki anacho. Kwa hiyo kwangu mimi nahisi sio bahati yao.
Na wewe huyu sio mwanaume wa ndoto zako.
Yes.
Hata kidogo, mbona kama ulimpenda, ulimdondokea?
Yaani kwa muonekano, kwa jinsi ambavyo napenda mwanaume awepo, yuko hivyo. Ila kwa jinsi aliyokuwa ameyaongea
Amekukifu.
sio yeye.
Okay, tuseme hiyo nayo ni bila bila kaka.
Ah, hiyo bila bila.
Ila nyonga mimi nimeiona.
Nyonga mimi sijaiona mpaka asubuhi.
Bro, what happened yo? Eh? Wewe si umesema unapenda mambo ya Black Beauty, tena nimemleta Black Beauty hapa. What happened?
Sio mambo yangu hayo.
Uso Black Beauty kama ulivyosema?
Sikubali.
Hebu jitambulishe afu tuambie hiyo sababu ambayo mimi nimeumia.
Mimi naitwa Naidi Osmani, ni producer, nagonga beat.
Una miaka mingapi?
Ya miaka 28.
Okay. Kwa nini umepop balloon?
Sijamkubali tu yani, mimi nakubali mwanamke kama wewe ulivyo. Yaani kama yeye ingekushika maiki, alafu ungekuwa pale mimi ningekuchukua wewe.
Comrades, umesema
Yani mimi ningekuchukua wewe, yani yeye ingekaa hapo, ingekaa pale ningekubeba wewe. Mimi nakubali mwanamke design yako.
unakubali mwanamke design yangu. Sasa wengi wao hawako single. Hawajaja bado
Sina bahati, ila kwake hamna kitu.
Wao unapenda wanawake fulani hivi warefu, weupe au mimi sijioni, wanasema nyani haoni kundule.
Yani kama wewe. Yani wewe kila kitu yani. Mimi ndo nimekuona wewe sasa, mimi nimeona kama ulivyo wewe.
Mimi nikoje?
Hivyo hivyo ulivyo, wewe unajionaje kani?
Najiona nimevaa suti nyekundu.
Hivyo hivyo yani, afu mwana Simba si unajua.
Ah, okay.
Wamepatia mule mule.
Kwa hiyo angekuja tu amevaa wana Simba fulani hivi unyama.
Hamna, yani bado, yani mimi nimependa kama ulivyo, yani kama kipotabu fulani, kama mrefu fulani, unajua eh? Yani yeye sijakubali chochote kwake.
Na wewe nyonga uioni.
Sijamchunguza kwa sababu sijamkubali.
Basi tunashukuru. Umemsikia kijana wangu. Aliniambia anataka Black Beauty. Nikatafuta Black Beauty lakini naona ameona. Una chochote cha kumwambia, swali la kumuuliza?
Kwa sababu ameshajielezea, sina cha kumuuliza tena. Ameshasema anapenda mtu mwembamba, mpotabo, hivyo.
Potabo.
Wa design ya wewe.
Yani.
Ehe.
Basi hiyo bila bila. Bado bro naendelea kutafuta vipotabo. Kama wakitokea vipotabo nakuletea.
Hapo du hapo.
Bro. Wewe si ndio ulikuwa una energy kabisa ukasema unasubiri, eh? Unasubiri vyuma ninavyokuletea. Imekuwaje tena?
Kwanza nianze na Mungu kwanza. Mungu ndo wa kwanza. First of all, namshukuru kwanza Mwenyezi Mungu. Alafu kingine ni kwamba siwezi kuongea sana, Mwenyezi Mungu hajawahi kukosea kwenye uumbaji wake. Hakunaga mtu mbaya duniani. Ubaya tunauona sisi kwenye macho yetu. Actually, sio mbaya kwangu, ila she's not kind of my type.
Sio type zako. Unaitwa bwana nani, unajishughulisha na nini ili na yeye ajue wewe unaweza kuwa type yake?
Mimi naitwa Faisal.
Najishughulisha na kwenye kampuni moja ya Kisimba Engineering, inahusiana na kutengeneza majiko makubwa ya jela, ya shule, hotels, shughuli. Actually mimi sichaguagi, lakini Mungu anisamehe, sipendagi mwanamke mweusi kwenye maisha yangu. Hicho tu. Mwenyezi Mungu anisamehe, hajawahi kukosea kwenye uumbaji wake, lakini mimi na mwanamke mweusi ni vitu viwili tofauti kama giza na mchana.
Sasa mbona ana weusi huo wa giza braza?
Mimi ni mkweli. Mwanaume mwingine atamwambia nakupenda, atamdanganya, then atamchiti. Mimi nimemwambia you're not my type. Nitakudanganya.
Type zako ni zipi labda akienda kujiprune?
Type zangu mimi hapa napenda manzi yoyote tu, lakini awe anakala kuanzia mfano wa weupe, kuanzia kwenye weupe, namaanisha weupe. Aanzie kwenye weupe, then apande juu. Apande juu kidogo, hata akiwa mweupe sana yenyewe baridi utawala.
Hii mpya. Hii ni kiboko. Hii ni kiboko.
Yeah.
Wakuelewa ameelewa.
Nimekuwa honest lakini sijawa shetani.
Yeah. You are very honest. Umesikia malalamiko yake, umemsikia alivyosema, yeye ni mtu ambaye anapenda watu wa design hiyo aliyoielezea. Na kama unavyojua wewe ni msichana ambaye ni African beauty, na usije ukachange color yako kwa sababu ya wanaume. And hope mpaka umefika hapa haujabadilisha color yako, that means you love the way you are, si ndio?
Ndio.
Umemsikia alivyosema.
Ndio nimemsikia.
Huenda huyu ni moja ya type za wanaume ambao kama hiki
Ndio ni kweli alivyo kwa muonekano ni kama yule niliyokuwa nikwambia.
wewe unayempenda.
Ehe. Yuko hivyo body lake napenda hivyo mwanaume wa design hiyo, ila mimi pia kala nyeupe sielewi.
Yaani wembamba weupe huelewi.
Ehe.
Unataka weusi wenzako.
Ehe, awe mweusi pia awe bonge bonge hivi kidogo.
Good. Awe ana nyama nyama.
Mungu akubariki dada yangu na safari yako. Nakuombea.
Yeye naye anataka watu wenye nyama nyama washikane, watu wenye nyama nyama waongee.
Namuombea pia kwa sababu sijui kama atampata inshallah.
Basi hapo nao ni bila bila. Bro, oh, ulibaki na baluni muda mrefu nikajua wewe ndo mwenyewe kweli. Dakika za jioni kabisa. What happened? Mbona umepop baluni bro? Unaitwa nani?
Mimi naitwa Terence Tibe aka Trek. Ya, ni mfanyabiashara wa nguo na designer wa suits.
Hebu tuambie kwa nini kwanza uko single?
Nipo single kwa sababu binafsi ya mimi ambaye nilikuwa na huyo mtu kwenye mahusiano. Hatukuweza kumatch kwenye vitu baadhi, that's why tukaamua tupate away.
Na sasa hivi uko tayari kuangalia, uko hapa, lakini kwa nini una pop baluni na mwanamke kaja?
Actually nilisema kwamba maybe ndo yeye mtu ambaye nilikuwa namwangalia, ila sio kwamba ana rangi ambayo naitaka, ila nikasema nitavumilia kwa vitu vingine. Alivyokuja kutembea nikaona kwamba hapa ana act, hayuko real.
Itakuwa tembe yake ni ile ile kama ya kupima mashamba.
Yeah, ile ya hatua mguu pande mguu sawa, afu niggas we don't fake. Alifake kwenye vitu baadhi.
But she didn't fake it. Ametembea kabisa yeye alivyo, kwa sababu unajua yeye kajajaa. Obviously huwezi ukategemea akatembea catwalk kama mimi. Kuna jinsi lazima balance.
No, ulimwambia atembee. Unaweza kumwambia atembee tena, afu uone kama hato pretend.
Of course. My dear darling, nakuomba nikae hapa. Utembee kwenda pale, waonyeshe njonjo zako na urudi hapo waone. Anasema aoni nini bwana? Let's go down.
Ngoja nimuulize kwanza.
Yes.
Unapenda uone muondoko au unataka uone ninavyotembea kila siku? Kwa sababu kuna ule utembeaji, alafu kuna ule utembeaji wa unatakiwa utembee hivi. Nataka unijue wewe unataka nitembeaje. Unataka nitembee kawaida kama ninavyotembea au unataka nitembee kwa madoido?
Mimi sitaki utembee azifu, unatakiwa utembee. Tembea vile unavyotembea ukitoka kwenda kwa Mama Dula kununua vitumbua. Tembea hivyo. Yeah.
Okay.
Twende mwendo wa Mama Dula kuna kununua vitumbua. Kwa Mama Dula, kwa Mama Dula. Kwa Mama Dula, kwa Mama Dula. Kwa Mama Dula.
Dula kwa mama Dula.
Kwa Mama Dula. Haya.
Umeona?
Mama Dula hamna kitu hapa.
Bro, mbona kama una chuki, hamna kitu vipi?
Ano.
T3 zipo. Unajua T3 wewe?
Sasa mimi sitaki T tatu. Mimi at least awe na T mbili.
Tu.
Basi awe na nyuma, awe na titi.
Basi.
Sitaki tambi.
Tambi alipo hapo bro.
Tambi lipo. Ni Amina nachokwambia.
Hamna.
Amina nachokwambia ukimvalisha gauni hapa lipo. Live.
Litaonekana kwenye gauni.
Ili hapa ili.
Ah, bwana.
Ah.
Ila linazibwa na nani? Unajua huyu mashallah.
Eh?
Huyu mashallah.
Labda mashalavu, sio mashala.
My dear, hawa ndio vijana wangu niliokuandalia siku ya leo, na wewe ndio mwenyewe ambao una maamuzi na una kichinjio. Kama unavyojua mapenzi, wewe sio mgeni wa mapenzi. Wa mapenzi umeyapitia, umeshatendwa, umetuambia umekaa miaka miwili na ulikuwa unachitiwa. So ni bora vijana wangu wawe very open kuliko wakuongopee mwisho wa siku wakakutenda, au sio?
Ni kweli.
Kuna any hard feelings, kuna chochote unataka kuongea, kumshauri aidha huyu au kati ya vijana wangu, pia unaruhusiwa.
Kitu ambacho nataka niwashauri,
Vijana wote. Basi njoo hapa washauri wakusikie, na wale walio nyuma waliokupopia baluni wanaosema hawaoni nyonga yako, na kati nyonga mimi naiona, waambie.
kitu kikubwa ambacho mnatakiwa mkizingatie kwa mwanamke. Ukiwa unamhitaji mwanamke, cha kwanza ni tabia. Alafu kitu cha pili muonekano, na kila kitu una uwezo wa kuirekebisha. Mavazi na kila kitu unaweza ukakirekebisha, lakini tabia ya mtu kuirekebisha ni kazi, ni kama ngozi, kubadilika ni kazi. Na kitu chengine mnavyotaka kuzingatia, mnatakiwa mzingatie mtu ambaye unataka kuwa na future naye ni mtu wa design gani. Kwa sababu kama mimi nilizungumzia kwamba mimi ni mfanyabiashara, ninachakarika, kwa hivyo kazi zangu ni za nyumbani. Na nyinyi mmezungumzia sifa mnazozihitaji, lakini kwa mwanamke au kwa mwanaume, ukiwa unamhitaji mwanamke au mke, unatakiwa uangalie tabia yake au uangalie vitu anavyovifanya ni vitu gani. Unataka mtu wa maisha design gani.
Haya, wamekusikia, wamekusikia. Wakati unaongea hivyo kuna kijana mmoja pale wa mwisho ana hasira, anakuangalia kwa hasira, anafanya Bro, kwa nini unakataa? Ametoa ushauri kujiheshimu, msiangalie mambo ya mashepu, msiangalie chochote kile. So in one way, una cha kuongezea, una hoja, una hakika hii ni hoja ya msingi. Tu tukamsikiliza hoja yake. Ladies and gentlemen, kama unavyojua pindi letu ni hili la kijanja, lina matashtiti. Anytime linaweza likawaka moto.
Na nukuu maneno yake kwamba muonekano unabadilishika. Kwa mimi binafsi sijajua wanaume wenzangu, sababu hii ni kwa heshima kwa wanaume wote. Kwa mimi mwanaume, muonekano haubadilishiki. Tabia inaweza kubadilishika. Kwa sababu unaweza kumpata mdada ambaye ni alikuwa na tabia za ovyo, ila ukamweka ndani ukamfundisha maadili ambayo misingi wewe unaitaka afu akawa. Ila kwa huyu sister, no. Huwezi kuniambia unapunguza tia mbele hapo juu.
Inapunguzika bro. Tia mbele ya mbele ya popote ya katikati popote we.
Haipunguziki hiyo.
Kuna gym.
Gym inapunguza kitambi, sio tia juu.
Tia juu inaondoka inamomonyoka. We tia na kuna mambo ya sajari Mloganzila siku hizi.
Mimi sitaki vitu vya kufeki sasa.
Yaani ile hamfeki, mnaenda mnaipunguza, mnamomonyoa kipisi fulani.
No, mimi sitaki. Kwa sababu ukiniambia mimi niwe kibonge, siwezi kuwa kibonge. And you know that. Hata nile vipi siwezi. Nikiwa mwembamba siwezi kuwa mwembamba tena, mifupa ishajijenga. My dear hapo hawezi kuwa tena mwembamba.
Bwana bro, tumeona watu wengi. Hebu na nyie wanaume wenzangu mnisaidie. Hamjaona kuna watu wanene na wanapungua?
Mfano upo mbona mzuri sana.
Mfano nani?
No, we just have to see the gig money. She just have to do the certain, yeah, and she's very okay.
And very sexy.
Very sexy and she's looking good, bro. For that, I'm not in your part, bro.
Hii amekukataa, amesema hayuko kwenye pati yako kwa sababu kuna surgery, kuna mazoezi na ameona watu. Lakini tabia, unaungana mkono na huyu kwamba tabia haibadilishiki, ila mambo ya mashape na nini yanabadilishika.
Actually, nilikuwa nazungumza hapa mwanzo. Binadamu, Mwenyezi Mungu hajakosea kwenye uumbaji. Wewe ukimkosoa mtu ukisema huyu mbaya unamkosea Mungu, sio huyu. Kwa hiyo actually ni kwamba everybody, ndio maana kuna Adamu, kuna Juma, kuna Faisal, kuna Pili, kuna nani nani. It's just because wana tabia tofauti. Aende kwenye pointi.
Naenda kwenye point ni kwamba she know my type. Short and clear. Hivyo tumalize.
Okay. Mjadala umefungwa, tumefunga hapo, tumeishia hapo. My dear, nimeshasikia unataka mwanaume wa aina gani na vigezo vyako, tutajaribu kutafuta, tutakualika tena next time mpaka hapo utakapompata. Nikuambie tu leo haikuwa bahati yako, mahandsome wangu hapa hawajaridhishwa, na unajua mapenzi lazima mtu arizike, sawa? Kwa hiyo nakuomba asante sana kwa kuja, karibu tena, naomba utuage kwa kupita hapo.
Ni kweli.
Bye. So ladies and gentlemen, kama unavyojua hapa ni mpeke mpeke, mambo ni ya moto, aidha unapata au kichinjio, yani unapopiwa tu pa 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 pa, lakini wewe tia juu inapunguzika, inamomonyoka bro, umeshakosa mtu hapa. Ladies and gentlemen, it seems like we are not okay tonight. Today we are not okay. Hatuna match. We are very sad. Wamebaki hapa wote wapweke, bado ni masingo, bado ni wapweke, bado wako lonely, na mimi kazi yangu ni kukuletea partner wako popote ulipo. We are going break, we'll come back again na niwaletee tena dada mwingine mjanja huyu. It's gonna be fun.